Kazi moja ni ushindi tu.
Basi tunasema alhamdulillah, tumepata ushindi wa pointi 3, tumepata na magoli mawili. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hii inatupa nguvu sasa kuelekea mechi yetu ya dabi Novemba 5 inshallah.
Sawa, kwa namna ambavyo umeutizama mchezo, licha ya kwamba mmeshinda goli 2-0, Singida Big Stars wamewapa ushindani wa namna gani?
Singida ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu nzuri kwa sababu ina wachezaji wazuri. Kupata matokeo mazuri dhidi ya Singida inakuhitaji kuwa na wachezaji wazuri zaidi yake. Na nilikwambia mimi toka mchana tulikuwa tunazungumza Jeni kwamba sisi tuna top players ambao wanaweza kuamua matokeo. Na kilichotokea leo, Max amechukua hii mechi akaenda kuiamua. Na tunafurahia kwa sababu umekuwa mwendelezo wa wachezaji wetu wote kuperform kwenye baadhi ya michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo niseme alhamdulillah na naamini kazi itafanyika kubwa Novemba 5.
Alikuwa kwenye mechi mchezaji mmoja kupata zaidi ya magoli mawili, nyinyi kama viongozi kwenu inakuwa hii ina maana gani?
Kwanza ina kitu kizuri kwa mchezaji kwa sababu unaona jitihada zake, unaona effort zake kuhakikisha anaipambania timu. Lakini jambo la pili, inasaidia kuleta competition ya wenyewe kwa wenyewe. Kama last game Aziz amefunga hat-trick, mechi hii Max kapiga 2. Kwa tunaamini wachezaji hawa namba zao zikizidi kuwa kubwa, goals zikizidi kuwa nyingi, wakiendelea kucompete wenyewe kwa wenyewe, tutakuja kuwa na timu nzuri zaidi ambayo tutatugia matokeo kwenye michezo inayofuatia.
Mechi 7 ushindi mechi 6, lakini kupoteza mechi moja. Hii inakuwa ina maana gani kwenu?
Ligi bado, kuanza kupiga hesabu za mechi ngapi, pointi ngapi, ligi bado. Ligi ndo kwanza imepambazuka. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, kazi inaendelea. Kazi bado, na kazi kubwa inakuja Novemba 5. Hiyo ndo kazi ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans anaisubiri kwa hamu, na inshallah tutaifanya hiyo kazi vizuri kabisa.
Mmeanza kupata picha,
Picha ya mchezo tarehe 5? Hapana. Sisi tunakwenda kujiandaa, picha yao wataipata wao tarehe 5 tukikutana inshallah.
lakini tunaweza kusema kwamba Singida imewapa kipimo sahihi kwenda kukutana na mtani wenu.
Singida ni timu nzuri kama nilivyokuambia. Unajua shida ni kwamba sisi tukicheza mechi na baadhi ya timu watu mnaziandarete. Tumefunga hapa na Namungo goli 1-0, lakini umeona jinsi gani Azam wanavyostruggle kwa Namungo muda huu. Maana yake sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kusaidia kushinda mechi. Tukishindaga mnaona kama wapinzani wabovu, lakini wapinzani hao kukutana na watu wengine ndio mnaona ubora wao. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, tujiandae kwa Novemba 5. Mechi itakuwepo hapa inshallah.
Sawa, Ali, niambie kuhusiana na magoli ambayo amefunga Max Nzengeli Mpia, kwa sababu kila mmoja anazungumza kwa upande wake.
Max Nzengeli Mpia, mchezaji wa viwango vikubwa sana. Kuna siku Max akiamka ukiondoka asubuhi hamsalimii mtu, ujue jioni kuna ubaya atafanya. Unajua leo aliamka Avik hazungumzi na mtu anakula kabisa mchana, kama amekaa anasema leo nina kazi.
Ndio ilivyokuwa.
Inawezekani nimefanya jambo kubwa kule Geita, alafu Azam wakapita tu mbele yangu hivi hivi. Nataka je nifanye jambo leo, na Mwenyezi Mungu amemsaidia fanya jambo kubwa leo, tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo sema alhamdulillah, tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kutupambania.
Sawa, mechi 7 magoli 20, lakini alama ni 18.
Hivi ishafika 20.
20, mlikuwa na 18, leo mawili hayo 20.
Lengo letu kwenye michezo 10 tuliwaambia tupate magoli mangapi ilikuwa? Nataka tupate magoli kama 50 hivi. Kwa hiyo hawa wanaokuja mbele, ni muda mrefu na Yanga mnara haujapanda. Tuna hamu mnara upande. Kwa hiyo wanaokuja kuja mbele huku wajue kabisa sisi malengo yetu msimu huu ikiwezekana tupate goli 100 kwenye ligi yetu. Tufunge goli 100 ikiwezekana.
Sasa kwenye mnara unaozungumzia mechi inayofuata ni dhidi ya mtani wenu Simba Sports Club.
Wanafuata wengi mbele, wanafuata wengi mbele, wanafuata wengi mbele. Kwa hiyo yote ambaye hatakuja vizuri, mnara utawashwa kwake.
Sawa, wakati ameingia Skudu Makudubela bana, tuliona shangwe ilikuwa ni kubwa sana. Nini ambacho umekiona wewe?
Waziri wa raha. Waziri wa raha bwana. Waziri wa raha. Unajua Skudu kuna mechi inaendelea, naifuatilia kidogo, inanipa raha.
Mechi Azam na Namungo.
Kuna mechi. Najua mzee Bakhresa bado kama uko na Mungu.
Namungo ni ngapi sasa hizi? Du, 2 tayari.
Unajizima data huwezi kusoma.
Nimeona sasa hivi 2 tayari. Dakika ni ya 42. Kwamba Azam anatanguliwa goli 2 jamani.
Hajatanguliwa akafungwa 2.
Bado sasa hata kipindi cha kwanza si bado hicho.
Sasa kwa mfano mvua ikapiga kubwa hapa, refa akaamua kuchoka akamalize mechi.
Sasa hapo ndo tutazungumza mengine. Lakini kwa sasa hivi bado.
Hayo mengine kwa nini tusiyajumlishe tu? Kwanza huku ni mbande, huku amegongesha mwamba.
Ikarudi, alafu yule kuku nane akapiga nje.
Wamekosa nani wao eh?
Yule anakula kuku nane yule.
Alassane Diao.
Sasa unaona huyo alipiga gonga mwamba.
Ilikuwa bado kidogo.
Kidogo hii. Ah, jeni bwana.
Hapo sasa si ndo nilivyoona.
Tunaona mimi kwa mkweli kidogo hii. Ah, jeni.
Au umesioni vizuri?
Jeni mwa jizima data.
Sasa unataka kusemaje hali? Yaani kwamba wewe dua lako liko wapi hapa?
Hapana, mimi nafuatilia mechi, ni maana nampongeza mzee Bakhresa, Azam Max bwana, sasa hivi tunakula mpira kiganjani. Sasa hivi Zaka hatudanganyi. Tunaona wote.
Kwamba Zaka sasa hivi hata wadanganyi.
Tunaona wote. Amalize series ya Yanga amie kwa Namungo sasa.
Sawa. Alikuwa anataka kuwaambiaje sasa hao?
Mechi nzuri naifuatilia hii mechi, naifuatilia mechi nzuri kabisa. 2-2 bwana. Kio kwanza kabla ya vipi? Namungo 2 Azam bila.
Mimi kusema kweli, mimi Azam nishatoka. Nadhani Brother Ali ananifahamu.
Umetoka Azam?
Sasa hivi mazoezi tunafanya Mwembe Yanga pale. Umeona? Brother ALLY Kamwe, kwanza nimekuja kwa Brother ALLY Kamwe. Da, hii namba yako sasa hivi mbona ulionipaga ile siku ya Mwananchi vipi tena?
Ndio. Kwanza wewe ulikuwa wapi? Mbona unanichanganya? Hebu nikumbushe kwanza. Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nacheza Azam. Lakini Azam nilitoka. Azam nilitoka.
Kwa hiyo matokeo yamekufurahisha?
Hayo matokeo. Namna moja ama nyingine haya matokeo mimi yamenifurahisha sababu mimi chama langu mimi nikishinda, sisi tunaangalia chama, si
Chama lako lipi sasa hivi?
Wewe chama lako nini? Chama lako chama gani?
Mimi chama yangu Yanga. Yaani namba za viongozi wote.
Kwamba umehama Azam?
Kuanzia Sadika Wemba ngazi ya juu, kuanzia Sadika Wemba, umeona? Kuanzia Sadika Wemba meneja senior team. Namba ya zote, makocha wote, Mbuna, Malima. Umeona? Kuanzia Mbuna, Malima, pia namba ya makamu Arafati Haji. Mimi nayo namba yake, wote nawasiliana nao. Sasa unaweza ukatambua, siwezi sijitoshelezi, siwezi nikasema tena mimi ni chama gani.
Sawa.
Namba za viongozi wote hao hizo hizo ninazo.
Wewe
Sawa.
Umeona?
Huyu ni Yanga eh?
Yanga. Wewe Yanga.
Sawa. Ali kama nyota ya mchezo wa leo unampa nani?
Ah, sio kichwa kinatuma. Yanga sasa hivi kichwa kinatuma, hatujui nani anacheza vizuri.
Kivipi?
Yaani kila mtu ana perform tu. Vichwa vinatuma. Sababu leo uje nilikuwa namwangalia Sergio Busquets. Zawadi Mauya kapiga pasi 181. Pasi 180 zimefika, moja tu ndio imepotea. Na hiyo moja iliyopotea daktari akaingia kumtibu yule block. Sasa huyo ni Zawadi Mauya peke yake. Unaelewa? Nikija kumzungumzia mtu kama Maxim pia leo ni balaa. Second half akaingia Kibabage na Skuru huku mambo yakawa burudani kweli kweli. Kwa si kila mtu. Alafu ule upande wa kulia jeshi limerudi leo juu. Si umeona jeshi?
Yao.
Jeshi limerudi leo. Beki wa kushoto wa Singida anaitwa Yaya Mbegu. Mbegu zilikuwa zinapandwa leo kule vibaya mno.
Kwamba amepata shida?
Yaani Yao alimwambia, akamwambia ni mawili uchague. Ujifanye na wewe unaweza kupanda nikudhalilishe au kae nyuma hapo nikupunguzia adhabu. Mbegu afika dakika 70 akamwambia blaza yao inatosha. Akamwambia basi sawa. Cheza boli kijana.
Kwa hiyo ndicho alichomwambia hicho.
Haya Mbegu ndugu yangu akamwambia bana brother yao inatosha. Tatapika mimi hapa fa mchezo ni jeshi lile. Sasa limepona. Kazi inakuja mbele hapo.
Ali, kwa msimu uliopita ulikuwa unasema kuna mechi za mwishoni mwishoni, mkasema leo sisi tumekaa tukawa tunakula popcorn tunaangalia boli. Sasa hivi mnatizama boli kwa staili gani?
Ngoja kwanza tumalize jambo la tarehe 5. Unajua sisi Yanga sasa hizi mawazo yetu yako hapo. Usitutoe kwenye reli. Tarehe 5 kwanza ndio tunapataka sisi.
Na wamesema sasa hivi kwa ninyi, yani hamchezi nao dabi wala sio watani wao. Yani watu wanaocheza nao dabi wakina Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad.
Sawa, tarehe 5 itafika. Tarehe 5 itafika inshallah. Wala usiwe na haraka. Si kesho kutwa tu. Itafika tarehe 5.
Sasa nao ndo wanasema hao ndo watani wao, yani imebaki tu kwa dabi tu basi.
Sawa, itafika tarehe 5. Watamuona mtani wao ni nani. Wala usimalize maneno. Yote hayo yaandike hayo. Alafu nikasema nikwambia sasa hivi kazi yangu ni short tu. Yaandike, mimi nitakuwa naandika napeleka.
Kwa niwe naorodhesha sehemu.
Yaani wakiongea tu neno lolote, andika niletee. Nampa Azizi, nampa Maxi, nampa Pacome, nampa Yao. Bwana amesema nyie wabovu. Kama Singida.
Unampa
Mimi yote nitakayoongea sasa hivi sipati shida, naandika tu pembeni. Kwa hiyo na wewe kama wataongea mimi sipo, niandikie nitumie. Bwana nimemhoji fulani leo kasema Yao hawezi mpira. Hata kama hajasema hivyo niambie tu. Mimi nitampa Yao.
Mwingine utaongeza mwenyewe. Yaani mimi nikupe picha caption.
Nitaongea mimi nitatengeneza mwenyewe maneno, nitampa Yao. Bwana Yao amesema nchi yetu kuna beki anakuzidi. Afu Yao atakuja.
Hapo unampa.
Nitamwambia bwana Azizi anasema wewe unafunga tu Azam. Mimi yani short ndo kazi yangu msimu huu. Kama Singida, Hussein kanikimbia maskini ya Mungu kijana.
Unawapigisha tu shoti.
Masanza kakimbia.
Masanza kaenda zake.
Kakimbia kaondoka uwanjani dakika 80, clip yake hii hapa. Na
Ah, unayo alokimbia, naiomba hiyo.
akapotea njia.
Ah, kwa hiyo ulichukua.
Nilimrekodi yani juu pale VIP. Ngoja.
Hali sije nikaona vitu vingine.
Siogope kipi kipi hujasikia wewe Jeni.
Ah, mengi sana.
Eh?
Sauti umeweka mwisho mimi? Ah, hiyo picha yako. Ali kumbe kuna namna kwenye picha unaonekana bonge la HB.
Umeanza kunitamani je?
Hapana, kwenye picha nimeona hapo.
Umeanza kunitamani. Unaona? Usemi.
Masanza.
Alitaka kutokea huku, unaona? Mpaka hapa amefungwa, akarudi. Sasa hapo unaona hapa? Ngoja nikuonyeshe. Hapa sasa mwanadamu ndio hii sura inakuwa sura ya majuto. Yaani hapa ni kama unaona, kama anataka kulia, kama anataka kucheka, yani uelewi Masanza ipo katika hali gani hapa.
Yaani hapa anajuta.
Nikamwambia njoo, akaja. Umeona hapa sasa?
Alimwacha Khalidi, walikuwa wamekaa na Khalidi wa KMC.
Umeona? Umeona? Yaani sasa hapa Masanza unaona? Yaani akaa anasalimia hata watu hawapo. Unaona hapa hapa, unaona hapa?
Kwamba kanasalimia viti tu au?
Hapa kwa anasalimia viti hapa sababu watu hamna. Kapagaa hapa anaona. Huyu unaona? Akanipiga mguu. Baadaye akaenda akaona napoenda huku sio. Akarudi tena.
Akarudi.
Sio angalia vipi movie. Akarudi akanipa hongera. Unasikia hapa anaongea. Nilimrekodi kwa sababu sasa akawa tukutane akaniambia namuwahi Nasma kuna interview. Nashuka chini simuoni. Sija kama amewahi basi la kwanza asubuhi. Bwana asante bwana.
Kwa umemwambia, umempa ujumbe wake.
Nimwambia ulichokiongea nilimfikishia Azizi. Bahati mbaya kumbe simu ya Azizi alishika Max. Si nikwambia nampelekea Azizi ujumbe. Bahati mbaya simu ya Azizi akawa nayo Max. Kwa Max ndo akaona ule ujumbe. Na Max alikuwa anataka mpira, si uliona leo? Kuna mmoja mara akaingia nayo kwenye nyavu refa akasema offside. Max alikuwa anataka boli na yeye leo.
Ali, mahudhurio ya mashabiki na wanachama wa Yanga uwanjani sasa hivi unayaonaje?
Mahudhurio bwana kiukweli bado hayajatufurahisha. Unajua tunacheza kwenye msimu mgumu sana na tunawahitaji sana mashabiki wetu. Nimekuwa nikiwaambia hili mashabiki wa Young Africans, msimu huu tunawahitaji mno wao kusimama na timu. Yaani hakuna ujanja wa sisi kufanya vizuri msimu huu kama wao hawatasimama na timu. Kwa hiyo niwaombe tena mashabiki wa Young Africans, tunawahitaji mno viwanjani kwa sababu nyie mkija na kushangilia ndio mnawamotivate wachezaji wetu wafanye vizuri. Leo imemalizika, tuwapongeze ambao wamekuja, lakini ambao hawakuja tunawahitaji kwenye mechi inayofuatia tena. Na hii mechi ya dabi ya tarehe 5 tuache ile mindset ya kwamba tukijaa kwa sababu sio wenyeji atachukua mapato mtu mwingine. Sisi tuje kwa wingi Novemba 5, sio kwa sababu ya kuwapa watu hela. Tuje kwa wingi kwa sababu ya kuwapa hamasa wachezaji wetu. Wakituona tumejaa, kijani na njano imeshamiri humu ndani, watapambana tupate matokeo mazuri. Kwa inshallah niwatie moyo mashabiki wa Young Africans, tuje kwa wingi tarehe 5, tarehe 5 baada ya hapo tutakuwa tunaelekea mchezo wetu mwingine wa Coast, alafu tunakuja kwenye shughuli za kimataifa sasa.
Mashabiki wa Yanga asilimia kubwa nilozungumza nao leo wameniambia kwamba mechi ya tarehe 5 Kariakoo Derby wanataka ipewe jina lako wewe. Wavae miwani wote uwanjani.
Tunaenda kulifanyia kazi. Afu tutakuja kuwapa majibu inshallah.
Sawa.
Tutalifanyia kazi hiyo.
Kama naomba hiyo nani video hiyo ya Masanza hiyo. Atanikatalia mimi.
Nitakutumia.
Nitumie ndugu yangu, atanikatalia hiyo.
Nitakutumia bwana.